Uhali gani mtazamaji wa Makangale TV? Mimi naitwa Winston Makangale, Instagram natumia Makangale moja. Lakini leo nasimama kama daktari wako wa kukupa kile ambacho nastahili katika masuala ya kiafya, hususani afya za kiutu uzima, kwa sababu mtu mzima na mtu mzima wakiongea hakuharibiki neno. Today nimekuja na jambo ambalo pengine linaumiza wanaume wengi sana duniani. Ni swala ambalo kila mmoja linamtia unyonge pale ambapo linamtokea. Swala hili kwa Tanzania tunaliita wanaume wenye vibamia. Ukweli ni kwamba kuna dawa ama jinsi ya kuongeza uume bila kutumia dawa, na endapo utafuatisha vile ambavyo navizungumza hapa, basi huenda vikakusaidia na ukarudi katika hali yako ya kawaida. Zingatia haya ambayo nitakueleza kwa siku ya leo. Kwa kawaida, ukubwa wa uume unategemea vitu kama kiwango cha mhemko, muda, hali ya hewa na unashiriki tendo la ndoa mara ngapi. Si wanawake pekee ambao huwa bize kuona wanakuwa na maumbile mazuri na kwamba wanakuwa ni wenye kuvutia muda wote. Ni kawaida kukuta chumbani kwa mwanamke vipodozi vingi vya kila namna na ukakuta mafuta ya aina moja tu kwenye chumba cha mwanaume. Wapo wanaume wachache sana ambao wamebarikiwa kuwa na uume mkubwa kwa asili. Aina ya maisha unayoamua kuishi yanaweza kuathiri ukubwa na uimara wa uume wako. Kwa hiyo, ikiwa una shaka kidogo juu ya ukubwa wa uume wako, fanya mambo 9 yafuatayo kuongeza ukubwa wa uume kwa asili. Mwanamke yeye huwa na uke wenye urefu wa inchi 4, ingawa unaweza kuongezeka ukubwa kutegemea na namna anavyoandaliwa au mwanaume mwenyewe alivyo. Kwa watu wazima, wastani wa ukubwa wa uume uliosimama ni kati ya inchi 3.9 mpaka 5.8. Wapo pia wanaume wachache ambao kwa asili wana uume wa ukubwa wa inchi 7 au 8. Uume unachukuliwa kuwa mdogo ikiwa uko chini ya inchi 4 ukiwa umesimama. Usiwaze ukubwa wa uume ukiwa umelala. Kuna wanaume wa aina mbili. Kuna wale ambao uume ukiwa umelala huonekana ni mkubwa, lakini uume unaposimama hauwi mkubwa sana. Na kuna wale ambao uume ukiwa umelala uume wao unaonekana ni mdogo sana, na ndio hao ukisimama unakuwa mkubwa zaidi hata ya wale ambao ukiwa umelala unaonekana ni mkubwa. Hivyo ukiona uume wako umelala na unaonekana ni mdogo sana, usiwaze. Ni hali ya kawaida, unatakiwa uwaze ukiwa umesimama kabisa. Kanuni muhimu 10 ama 9 kwa leo. Kanuni muhimu 10, kanuni 9 muhimu ili kuongeza ukubwa wa uume wa asili ni kama ifuatavyo. Kanuni ya kwanza, acha kuvuta sigara. Moshi ni kemikali za kwenye sigara hujirundika kwenye mishipa ya damu, yani ateri. Hii ndio sababu uvutaji wa sigara una uhusiano mkubwa na ugonjwa wa moyo. Usambazwaji mdogo wa damu kwenye ogani hizo mwilini husababisha ufanyaji kazi wa chini ya kiwango wa ogani husika. Kumbuka, uume umeundwa kwa mishipa mitupu ya damu. Hakuna mfupa kwenye uume. Kama damu haitembei kwa uhuru wote katika ogani kadhaa mwilini na kwenye mishipa ya damu kwa ujumla, uume wako nao unaweza kuathirika ukubwa wake. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, fanya mazoezi ya viungo mara nyingi. Kutengeneza mishipa na kupunguza uzito isiwe ndiyo sababu pekee ya kwenda gym. Kama unahitaji uume wenye afya na uume mrefu, unahitaji kujishughulisha na mazoezi ya viungo mara kwa mara ili kusafisha mishipa ya damu na hivyo huongeza kiasi cha utiririkaji wa damu kwenda kwenye uume. Kama uzito wako uko sahihi tu kwa mujibu wa urefu wako, fanya sana mazoezi kuchuchumaa na kusimama. Unachuchumaa na kusimama mara 25 mpaka 30, unaweza kupumzika dakika 2, unaendelea tena kuchuchumaa na kusimama. Hivyo hivyo unapumzika dakika 2 mpaka mizunguko raundi 5 kila siku. Hiyo ni kanuni ya pili. Kanuni ya tatu, epuka vyakula vyenye mafuta sana. Kula kwa wingi vyakula vyenye mafuta sana hupelekea kuongezeka kwa uzito na unene, na matokeo yake unaweza kupatwa na magonjwa ya moyo na kupungua kwa ukubwa wa uume. Kuto kutenga muda kwa ajili ya mazoezi huongeza cholesterol katika ateri za damu na kupelekea kupungua kwa msukumo wa damu kwenda kwenye uume. Kwa hiyo acha kula kula vitu feki ili uwe na uume wenye afya ya kutosha. Hiyo ni kanuni ya tatu. Kanuni ya nne, kula sana matunda na mboga za majani. Kula sana mboga za majani na matunda yenye sifa kubwa ya kuondoa sumu na takataka mwilini. Mazoea haya husaidia mwili kupigana na vijidudu nyemelezi na kuongeza afya katika ateri za damu.
Kwa hiyo unaweza kuongeza kimo cha uume wako kwa kuamua kula mboga za majani na matunda ili kuondoa sumu na takataka nyingine zisizotakiwa mwilini. Hiyo ni kanuni namba 4. Kanuni namba 5, ondoa kitambi. Rafiki yangu, kama una kitambi na kushauri ondoa mara moja, haraka sana. Ondoa kitambi. Kuwa na kitambi au tumbo kubwa ni sababu inayofanya uume uonekane ni mdogo. Hata kama una uume mkubwa kwa asili, ukianza tu kufuga kitambi, uume utaanza kuonekana ni mdogo. Hiyo ni kanuni namba 5. Kanuni namba 6, punguza mawazo. Rafiki yangu, hutakiwi kuwaza sasa hivi. Maisha ndo haya haya. So ondoa mawazo, usiwe na mawazo akilini mwako, haswa ukiwa katika tendo. Unajua kwamba hamaki na mawazo mengi, yani stress, hupunguza ukubwa wa uume, kwani mawazo hasi au stress inapozidi na kudumu kwa muda mrefu huondoa damu kutoka kwenye uume na kupeleka ugumu kwa ukuaji wake. Pia woga au wasiwasi wa kutomfikisha mwenza wako unapodumu muda mrefu ni sababu ya kuwa na uume mdogo. Hiyo ni kanuni namba 6. Kanuni namba 7, oga maji ya moto. Hali ya ubaridi sana hupelekea kupungua kwa ukubwa wa uume. Kwa hiyo kama unaishi sehemu yenye baridi sana, jitahidi uwe unaoga maji ya moto kila mara au muda mchache kabla ya kwenda kushiriki tendo la ndoa, ili kuweka mwili wako ni wa moto, ili kuongeza msukumo wa damu mwilini na kwenye uume kwa ujumla. Hiyo ni kanuni namba 7. Kanuni namba 8, shiriki tendo la ndoa mara nyingi uwezavyo. Shiriki tendo la ndoa mara nyingi uwezavyo. Lakini hapa napenda nitoe angalizo. Hakikisha unashiriki tendo la ndoa na mtu sahihi ambaye uko naye siku zote. Usipende kushiriki tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja, ni hatari sana kwa sababu kuna maradhi mengi. Ukitoa HIV, lakini kuna maradhi kama vile kaswende, kisonono, gonorea. Kwa hiyo ni vizuri ukashiriki tendo la ndoa na mtu ambaye ni sahihi kwako. Kama hiyo itakuwa ni ngumu sana kwako, jaribu kutumia condoms kwa kila tendo unaloshiriki na mtu ambaye umekubaliana naye. So kuna stories zinasema kwamba twiga hakuzaliwa na shingo ndefu namna hii kama anavyoonekana, bali wanasema ile tabia ya kupenda kula majani ya juu ya miti ndio ikapelekea shingo yake ikarefuka. Inawezekana kuna ukweli kidogo wa stori hizi. Usinielewe vibaya wala usije ukasema huyu jamaa anahamasisha watu kufanya mapenzi. Hapana, usiwe na haraka hivyo, utanielewa tu ninachotaka kusema. Wanasayansi wa masuala ya mapenzi wanasema ikiwa mtu mzima hana msongo wowote wa mawazo, yani stress, ana afya nzuri tu ya kutosha na anakula vizuri, basi anaweza kushiriki tendo la ndoa kila baada ya masaa 24. Angalia na usome pia mwenza wako, pia angalia umri wako, sababu kuna wanawake wengine kwa asili hawapendi kushiriki tendo la ndoa kila mara. Pia hatuwezi kusema mtu mwenye miaka 50 atakuwa na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa kila mara kama mtu wa miaka 18 hadi 40. Ni vigumu, mtu anakaa mwezi mzima, mwingine miezi miwili, mwingine anakaa miezi 6 bila kushiriki tendo la ndoa, na utegemee utakuwa na uume mzuri na wenye afya. Kama hukushiriki tendo la ndoa, kuna uwezekano mkubwa ukawa unapiga punyeto, kitendo ambacho ni kibaya zaidi kwa afya ya uume wako. Kwa hiyo unaweza kushiriki mara 2 hadi 3 kwa wiki, na unaposhiriki tuliza akili na upate muda wa kutosha, sio haraka haraka tu, yani short time. Hiyo ni kanuni ya 8. Kanuni ya 9, tafuta wa saizi yako. Ni ukweli ulio wazi kwamba kamwe hatuwezi kuwa sawa kwa kila kitu. Kuna msemo wa wahenga pia unasema, waacheni wafu wawazike wafu wenzao. Kadhalika hata katika suala hili la tendo la ndoa, mwanaume ifike wakati uamini kwamba kuna wanawake wengine si saizi yako, wapo wanaume kwa ajili yao. Hivyo jiangalie mwenyewe na umtafute mwenza ambaye anaendana na wewe. Wakati mwingine unaweza kupata mwenza ambaye ni saizi yako, lakini sababu ya mabadiliko ya kimwili na kihomoni inatokea naye anakuwa anakuzidi. Ikikutokea hivi, usimwache. Hizo ni kanuni 9 ambazo nimekupa kuhusiana na kukabiliana na swala la uume mdogo. So nakushauri pia kama unahitaji tiba, basi tumia sana tiba za asili. Usitumie sana madawa ambayo yanakuja kutoka nchi za kigeni. Tumia tiba za asili za hapa hapa nyumbani kwetu. Lakini mimi ni daktari wako, kama unahitaji ushauri tunatoa ushauri, ila kuongea na daktari kama huduma nyingine ni shilingi 10,000 tu. Kwa hivyo basi kama unahitaji kuongea na daktari, hakikisha unapopiga simu una 10,000 yako kabisa, kwa sababu siku hizi hakuna kitu cha bure ndugu yangu. Mimi natoa elimu ambayo nimeisoma na nikaijua, kwa hiyo sijasoma bure. Kwa hivyo kama unahitaji huduma hiyo, nipigie tu kama daktari wako wa Kitanga ama Dr. Maka kupitia 0652521492 ama Instagram natumia Makangale moja. So tunapeana taarifa kama hizi azi wote ni watoto wa kiume, na unajua moja kati ya mafanikio ya mwanaume ni kumridhisha mwanamke.
Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuangalia pia. Kwa tips kama hizi za kimapenzi, za afya, basi subscribe channel yetu Makangale TV na weka on notification ili kila habari ambayo unaiposti unakuwa unaipata kwa muda huo huo. Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa